Shukrani. La kwanza nalotaka kulisema linaitwa shukrani. Tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya miaka mitatu iliyopita, mnafahamu yaliyonikuta. Asante, naomba niache niendelee. Mnafahamu yaliyonikuta. Mnafahamu yaliyolikuta taifa letu. Mnafahamu yaliyoikuta nchi yetu. Sasa siku hiyo sikupaswa niwe hai. Sikupaswa niwe hai. Lakini miaka mitatu baadaye nimesimama mbele yenu nikiwa hai. Na chechemea chechemea kidogo na mavyuma mengi mengi tu kwenye mwili wangu, kuna risasi imebaki mahali, lakini angalau niko hai. Na hilo peke yake linahitaji shukrani. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, imeandikwa mahali fulani. Na kwa hiyo niwaombeni ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa sababu nilitakiwa nisiwe hai, lakini niko hai pamoja na hali hii. Nimshukuru Mungu na tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ndugu zangu, siku ile ya tarehe 7 Septemba miaka mitatu iliyopita, baada ya kuumizwa vile, nilikimbizwa hospitali na watu watatu. Gari zilizokuwa nje ya nyumbani kwangu zote zilipigwa risasi matairi ili nisipate msaada. Lakini kwa jirani alipokuwa anakaa naibu spika wa bunge, kuna binti pale anaitwa Khadija Kukweti. Baba yake alikuwa naibu spika miaka ya nyuma, marehemu Juma Kukweti wa Tunduru. Yule binti alileta gari yake pale, na yeye pamoja na dereva wangu Adam Mohamed Bakari pamoja na dada aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwangu Amina Abrahaman Kanyama, walinipakia kwenye gari ile ya yule binti, wakanikimbiza kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma. Wasingekuwa hao watatu, pengine nisingepona. Kwa niwashukuru na hao vile vile. Nilifika Dodoma, nilifikishwa Dodoma, nilikuwa na hali mbaya sana sana, kwa nimepigwa vibaya mno, vunjika kila mahali. Wauguzi, madaktari, wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma walifanya kila jitihada kunipa msaada wa kwanza, kuniongezea damu. Nilikuwa nimepoteza damu nyingi sana. Wasingekuwa madaktari na wauguzi na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, pengine nisingekuwa mbele yenu leo. Na naomba mniruhusu niwashukuru wote madaktari na wafanyakazi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma Kwa kuokoa uhai wangu siku hiyo. Nilipoingizwa ndani, nakumbuka angalau maneno ya mwisho niliyoyasema pale nje kabla sijaingizwa ndani kufanyiwa hiyo huduma ya kwanza. Nilimwambia mwenyekiti wangu, alifika pamoja na wajumbe na wabunge wengine. Nilimwambia mwenyekiti, hao watu wameniumiza sana. Na baada ya hapo niliamka siku ya sita nikajikuta niko Nairobi. Naomba niruhusu kwa hiyo nichukue fursa hii nimshukuru mwenyekiti wetu wa chama, niwashukuru viongozi wa chama waliokuwepo ambao walisema madhali ameumizwa hivi na bado hajafa, hatutampeleka kwinginepo isipokuwa Nairobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.